Ndugu mtangazaji, ni mechi ngumu, ni mechi ya ushindani, ni mechi ambayo kama Yanga tuko vizuri na tunajua tunacheza na nani. Kwa maana hiyo tumejipanga, mpira utakuwa mgumu, lakini matokeo yatajulikana baadaye.
Sawa, inaonekana ni mchezo mgumu sana, na mara zote Yanga na Azam wanapokutana unakuwaga si mchezo rahisi rahisi, lakini mashabiki mmejitokeza mapema sana katika dimba la Benjamin Mkapa. Nini ambacho kimewasukuma kujitokeza mapema kiasi hiko?
Ni sahihi, tumejitokeza mapema kwa sababu timu yetu tunaielewa na washabiki tunaipenda timu yetu, na ndio maana tumekuja. Unaona tumeingia na washabiki, tu viongozi tumewahi, kwa sababu ni mechi ngumu, lakini tunaelewa mechi ya Azam na Yanga sio ya kitoto, ni mechi ngumu na inahitaji atakayeteleza anafungwa, na mechi ina matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw. Lakini sisi hatuhitaji draw, tunahitaji kushinda.
Mnategemea kushinda hii leo?
Ni sahihi, tunahitaji zaidi ya magoli mbili, tunahitaji hivyo. Sisi na Azam huwa ni washindani, sio wengine, ni Azam. Lakini sisi leo tuko vizuri. Tuko vizuri, timu iko vizuri, hatuna majeruhi. Basi tusubiri dakika 90 tutasema nani atashinda leo. Lakini Yanga tunajua tunashinda.
Sawa, unamwambia nini shabiki ambaye anakutazama kutokea nyumbani sasa hivi, ambaye labda anaogopa ogopa huenda kuna kitu chochote ambacho Yanga kinaweza kikamkuta?
Aje shabiki, njooni kwa wingi, Yanga tuko vizuri. Sisi viongozi wenu wa matawi tuko tayari, na viongozi wa ngazi ya juu wako tayari, na timu iko tayari. Njooni tuangalie mpira.
Mchezo ni mgumu, lakini hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mchezo mgumu, lakini sisi uhakika kupata ushindi upo. Ushindi tunapata.
Kwa nini kila shabiki wa Yanga anajinasibu kwamba lazima wapate ushindi, wakati Azam ni timu bora kweli kweli na ni timu ambayo imekuwa inafanya vizuri sana katika ligi? Hamuogopi kwamba huenda kuna kitu chochote kinaweza kikatokea jioni ya leo?
Hilo baada ya mimi mpaka hapa nilipo, mpaka niko hivi unaniona hivi, naamini kwamba Azam hatoki. Azam hatoki kabisa kabisa. Awe bora awe nini, lakini kwa leo Azam kutoka sio rahisi.
Goli ngapi leo?
Hali yake kama akijitahidi anachezea mbili. Kama ataweza ataendeleza makosa basi anakula tatu.
Sawa, una nini cha kumwambia kocha Gamondi kuelekea mchezo huu? Nini kifanyike kuhakikisha kwamba ushindi unapatikana? Wachezaji gani wasikosekane katika mchezo?
Bana, kwenye mechi hii yani kwa huku nyuma huku kama kawaida pale Dickson Job asikose, Lomalisa, Nondo hataikosa kwamba Gift yupo. Aingie pale Gift. Na Aucho, yani watu Aziz Ki, watu sio wa kukosa. Maxi, Zouzoua, Yao Yao, hao watu sio wa kukosa kabisa.
Sawa, maliza na shabiki wa Yanga ambaye anakutazama sasa hivi. Una nini cha kumwambia shabiki wa Yanga ambaye anakutazama kutoka nyumbani sasa hivi?
Maana na shabiki wa Yanga asiwe muoga leo. Leo ategemee ushindi. Hakuna hofu kwa sababu tunafungwa, sisi tunafanyaje hicho kitu, aondoe, ategemee ushindi. Ushindi upo. Wala asihofu, na kama alikuwa na wasiwasi kuja akienda kuja pia nafungwa, aje uwanjani. Tujaze uwanja, tutoroke na pointi 3 muhimu. Hizo ni za kwetu hizo.
Sawa. Hivi ikitokea mkapoteza mchezo, nyie mashabiki ambao mara nyingi mnapenda kujichora, inakuwaje huko mtaani?
Mchezo ukipotea lakini kawaida, lakini inakuwa tabu kidogo. Inakuwa tabu hasa kama mimi. Hivi kuna watu wengi ambao nakuja wanaambia sisi tunakusubiri urudi huko. Naamini makusudi wanashaji watu na najua ninashinda. Nisiposhinda kodi wangu mimi ni saa 8 kinga nimelala, tunakutana asubuhi.